Ile kiduchu tu taarifa ambayo inafungamana na kukamatwa, kupelekwa mahakamani, kuachiliwa na kukamatwa tena kwa mchungaji Paul Mackenzie na vilevile Ezekiel Odero wa eneo la Mavueni ambao wote walifaa kufikishwa mahakamani siku ya leo. Hebu tumsikize jaji ambaye alitoa kauli yake siku ya leo ya kuachiliwa kwa Mackenzie kabla ya kukamatwa tena.
In regard to the first and seventh suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. This court cannot in its capacity give an order for anticipatory bail as there is no formal application to hold the suspects before this court, and as it is, anticipatory bail is the echelon of the High Court. If the suspects will be rearrested once they leave these premises, this court cannot preempt the same and grant bail as prayed by counsel.
Na mtazamaji, tulivyokujuzeni awali ni kwamba mchungaji Ezekiel Odero ambaye alikamatwa katika eneo la Mavueni alifaa kufikishwa mahakamani siku ya leo. Mwinjilisti anayezuiliwa Ezekiel Odero, mtazamaji, amewasilisha hati ya kiapo katika mahakama ya Shanzu ili isitoe uamuzi kuhusu ombi la polisi la kumzuilia kwa siku 30. Mtazamaji, ni kwamba hati mpya zilizowasilishwa mbele ya mahakama ya Shanzu, Ezekiel Odero anataka mahakama iamuru kusikizwa upya kwa ombi la polisi. Anasema kwamba atakabiliwa na ukiukaji wa haki iwapo mahakama itatoa uamuzi huo. Wakili wake Cliff Ombeta na vilevile Danson Omari wanasema kwamba hati ya kiapo ya polisi iliyowasilishwa na George Muriuki ililetwa kwa nia mbaya na ni jaribio la kumdhihaki mteja wao na kumzuia ili kupata haki yake. Mchungaji huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani adhuhuri hii.
Release pastor. He goes home. He goes to preach to the people. We hope also today the church will be ordered opened so that the congregation will have a place to worship.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo naomba tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini narejea na mengi.